Naweza tukusema kwamba Chadema itaamua hayo kupitia vikao vyake. Kuna vikao ambavyo vitafanyika, wataamua kama wataamua kureview maamuzi hayo au waendelee nao msimamo, itajulikana. Lakini mpaka hivi sasa ninavyofahamu ni kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kiko katika mapambano ya kutafuta katiba mpya kwa ushirikiano wa Tanzania wengine na makundi mengine ya wanaharakati, wafanyabiashara, wakulima, lakini pia kiko kinapambana pia kudai tume huru ya uchaguzi. Kama nilivyosema, ukisoma ibara ya 74 imeeleza Tume ya Taifa ya Uchaguzi ya Tanzania sio huru. Kwa hiyo Chadema inaendelea na michakato na mapambano ya kudai tume huru ya uchaguzi wa ushirikiano na vyama vingine vya siasa ikiwemo NCCR Mageuzi na wanaharakati wengine, ili sasa kuona uchaguzi wa huru na haki ambao utatoa mwanya na nafasi kwa vyama vyote kutendewa haki, na hivyo sasa chama ambacho kitaaminiwa na wananchi basi kitaunda serikali kwa haki. Kwa hiyo kuhusu msimamo wa chama, basi msimamo huu utatolewa na vikao vya chama ambavyo ni kamati kuu, baraza kuu na mkutano mkuu. Nashukuru.